Hivi majuzi niliona akisema ati wabunge wazindue wapitishe mambo ya sukari. Hivi kesho kutwa tutasikia watapitisha tena mambo ya chumvi. Siku zingine tena taambia wabunge wapitishe mpaka mambo ya mende. Kwani hii Kenya tuelekea wapi? Kama sukari inapelekwa kwa parliament ipitishwe, ndio ili Wakenya tukae mzuri, mpaka sukari itabidi mpaka supageti, mpaka supageti itapelekwa kwa parliament, mpaka mchele itapelekwa kwa parliament nipitishwe.
Mada gani hiyo?
Hiyo ni huyo ngeke ngeke huyo.
Ongea, ongea, ongea.
Huyo wa Sugoi huyo.
Wewe ongea.
Nilimwambia niko na fare ya kumpea wakiwa na bwana Gachieta.
Kupea nani?
Niko na fare Ruto kwenda Sugoi wakiwa na bwana Gachieta.
Kupea nani?
Na namuonea huruma sana kwa sababu tsunami, kuna tsunami inakuja. Hata niliota jana. Niliota jana kuna tsunami inakuja na wakiwa na hiyo koti yake, mpaka nikaona huruma, mpaka nikalia machozi. Yaani huyu jamaa anaenda hivi. Yaani anaenda Wakenya wakimfukuza. Ruto, fanya kazi, wacha kuzindua mambo ati unapeleka mambo ya sukari kwa parliament. Hivi kesho utapeleka mpaka ya viatu.
Ongea, ongea, ulikuwa ongea. Ingekuwa mimi ndio naongea ulikuwa unapiga kelele. Wewe ongea.
Na sasa Wewe niongee wana.
Ongea, wewe ongea. Eh, ongea wana.
Niongee wana.
Siongee.
Niongee wana.
Wewe ongea.
Nataka kuongea wana wewe.
Wewe ongea point yako, sio nini. Wewe ongea. Wacha ongee, wewe ongea.
202. 202.
Eh, 202, Eh, 202.
Eh, 202. Akipeleka Moi akienda nyumbani. Alitupiwa mpaka matope. Mpaka mafi. Sahii 2027 tutampeleka mpaka na kunguni nyumbani. Mpaka na kunguni nyumbani. Na ilikuwa ni usiku wa manane wakiwa ni kina Chebukati na kina Wetangula, go home.
Ongea, bado hujaongea wana, wewe ongea. Wacha ongee, ongea. Ingekuwa mimi naongea sasa nilikuwa piga kelele. Ongea.
Bana, kwani wewe pia ongea wana wa hapa. Wewe pia ongea wana wa hapa.
Hata niongee.